Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Na kupitia kwenye mgogoro wenu ambao mlikuwa nao pia wa chama cha wananchi CUF, tuliona kwamba mlijitoa pia katika umoja wa UKAWA. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkubwa kabisa mwingine wa 2020 huko. Kama mlivyokuwa 2015 mliungana na mkajenga hichi kitu cha UKAWA. Watanzania wategemee mtajiunga tena kwenye UKAWA?
Kwanza UKAWA sio muungano. UKAWA ulikuwa umoja wa katiba ya wananchi wakati tunadai, wakati tupo kwenye mchakato wa kuunda katiba mpya. Ilikuwa ni katiba ya wananchi. Lakini baadaye watu wakasema aha, basi ngoja tuendeleze mapambano haya hata kwenye uchaguzi. Sasa kukawa na kitu kimoja cha msingi sana ambacho watu wengi hawataki kuzungumza. UKAWA kila chama maana kina haki sawa kwenye ule umoja. Kila chama kina haki sawa. Kwa hiyo kama kina haki sawa, kwa mfano mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba akawa ameambiwa kwamba tunataka tuendeleze huu umoja, akasema ili tuweze kuwa kitu kimoja lazima tuwe na memorandum of understanding. Narudia tena, akasema lazima kuwe na memorandum of understanding, kwamba kuwe na makubaliano ya kisheria, yaani tukae mezani kama vyama vya siasa, kama chama cha wananchi CUF, Chadema na NCCR na chama cha mzee Makaidi kinaitwa NLD, kile chama. Kwa hiyo Profesa Ibrahim Lipumba mwenyekiti wa chama taifa CUF, kila anavyowaambia wale wenzake wakawa wanagwaya gwaya. Na kama unavyojua kwamba Tanzania ni nchi ambayo katiba yake hairuhusu vyama vingi kuungana kwenye uchaguzi kama ilivyo Kenya na maeneo mengine ya Afrika na duniani, kwamba vyama vinaweza vikaungana kwenye uchaguzi na mwisho wa siku bila hata mtu kuhama chama. Sasa kwa katiba ya Tanzania bado hilo halipo. Kwa hiyo unavyoamua kuungana, maana yake ni lazima mtu mmoja ahame chama na lazima kisimame chama kimoja. Kama ni rais basi lazima awe chama fulani, chama kimoja. Sio huwezi kusimamisha rais wa CUF alafu makamu rais ukamtoa ACT kwa mfano. La hasha. Kwamba mnataka kuungana kwenye uchaguzi kwa mujibu wa katiba yetu, wote lazima muwe chama kimoja. Rais awe chama hicho hicho, makamu rais awe hicho. Kwa hiyo Profesa Lipumba akasema lazima tuwe na memorandum of understanding ya kisheria. Chadema wakakataa. Wakawa wanazunguka wanarubuni baadhi ya viongozi wa CUF ili kwamba tena wakawapa na pesa nyingi tu ambazo tuna ushahidi nazo zaidi ya bilioni 2 na milioni 500 miongoni mwa viongozi wale waandamizi wa CUF. Sasa kwa sababu watu wanaangalia matumbo yao, hawaangalii maslahi na malengo ya taasisi na malengo ya chama, kwamba ni kukomboa wananchi maskini kabisa. Wakapiga zile pesa wakawa wanamzunguka mwenyekiti. Hiyo kuungana sio dhambi, na kuungana ni kitu chema sana, ni jambo jema sana, lakini tusiungane kinafiki. Kilichotokea ni nini? Kwa kuwa Chadema walikataa memorandum of understanding, yani ile sheria ya kuungana, kwamba ili tuweke sasa matokeo kwamba tunamnadi mgombea wa Chadema, kura zitaenda Chadema, ruzuku itaenda Chadema. Maana yake 5% ya kura ya rais. Kwa mfano hapa Mtwara mimi mnadi sana Lowassa wa Chadema, Fisadi Lowassa nimemnadi sana wa Chadema, kura zimeenda kule. Kwa hiyo maana yake ile ruzuku ile ya kura zangu hizo mnadi zinaingia Chadema. Umeona bwana, viti maalumu, yani kwa sababu sisi tuliwaachia Chadema maeneo mengi ya Tanzania, viti maalumu wengi wameenda Chadema. Viti zaidi ya 39 vimeenda Chadema. Lakini kwa sababu sisi ni matokeo ya sisi kuwaachia Chadema majimbo mengi. Sasa bahati mbaya wakati ule kulikuwa na mkanganyiko, profesa alivyokaa pembeni kidogo na nini, baada ya kuona anazungukwa na wanafiki ndani ya chama na nje ya chama, akaamua kukaa pembeni kidogo. Kilichotokea ni kwamba wale waliokawepo wakawaendea Chadema. Mnasema jamani, tumewanadi sana, tumeongezeni kura, tumewacheni majimbo mengi, ruzuku mtatugaia. Waliulizwa maswali kwamba hivyo nyewe mnatoa hayo mawazo sayari gani? Mna akili timamu? Yani wanatoa akili wale viongozi wa CUF na watu wa Chadema. Kwa sababu tu kile wanachouliza yani wao hawakukitarajia. Kwa hiyo kwamba hakuna muungano wowote ule ambao mmoja anakuwa lose, mwingine anakuwa beneficiary. Haiwezekani. Kama tunataka kweli kuungana kidhati kuikomboa nchi hii, basi tusiungane kinafiki, tukubali memorandum of understanding. CUF iko tayari kuungana na mtu yeyote, lakini kukiwa na memorandum of understanding ya kisheria.
Kwamba tutagawana 1 2 3 4 5. Viti maalum akipatikana 1 2 3 4 5. Chama changu kitanufaika hivi na hivi. Sio ujanja ujanja unamzunguka afu unawadanganya watu, unanunua vyombo vya habari vyote unavinunua, unavipa vyombo vya habari, unasema tumchafue fulani au tutangaze chama fulani, tutangaze chama cha Chadema. Haiwezekani.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.